Mtafaruku wa zabuni ya mashini za elektroniki za kura uliotishia kusambaratisha harakati ya uchaguzi sasa unaonekana kupata suluhu kwa serikali ya Canada kutoa mkopo wa shilingi takriban bilioni 4 kwa serikali ya Kenya. Ila fedha hizo hazitawasilishwa kama fedha taslimu. Canada wanatarajiwa kutafuta kampuni ya kusambaza mashini hizo za elektroniki.
For those of you who saw the figures going up, I am informed, we asked the question why it was 3.9 before and now it's going to slightly, not slightly, substantially more than that. And the answer we got is that they are getting more equipment. Number two, you remember they were complaining of us giving them resources that was less than what they had requested for. They now have 3.9 billion to utilize for other functions.
Serikali ya Kenya ilichukua jukumu la kulainisha zabuni hiyo baada ya malumbano kuchacha katika tume ya uchaguzi IEBC kuhusu kampuni itakayopewa kandarasi. Kampuni mbili hazikuwafikia matakwa ya IEBC na nyingine mbili zilikuwa na bajeti iliyopita shilingi bilioni 3.9 za bajeti iliyotengewa tume hiyo. Kampuni hiyo ya Canada inatarajiwa kuwasilisha mashini hizo baada ya wiki mbili. Utata huu wa zabuni umegawanya katikati makamishna na wafanyakazi katika tume ya IEBC, huku wakirushiana lawama, nao wadau wakitaka uwazi ili kuepusha tume hiyo kupata dosari ya kutoaminika na wananchi wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Isabella Kituri, KTN Leo.